Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion miongoni mwa maswali mengi mno ambayo watu walikuwa wanajiuliza baina ya timu hizi mbili, napoizungumzia timu ya Yanga na napoizungumzia pia timu ya Simba, ilikuwa ni kwenye swala la mashabiki. Ni timu gani ambayo wamejaliwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuasi? Ni timu gani ambayo inatengeneza pesa kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko timu nyingine? Ni moja kati ya masuala ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, na of course leo ni moja kati ya siku ambayo pia ninayo majibu yote ambayo unahitaji uweze kuyatambua, kuanzia timu ya kwanza mpaka timu ya 10, timu ambazo zinaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi zaidi, lakini pia timu ambayo inaongoza kwa kuwa na uingizaji mkubwa zaidi wa pesa, na ni moja kati ya vitu ambavyo vyote ninavyo kwa ajili yako. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story hii uweze kutambua habari kana HAS Billion wana nini leo. Tuungane pamoja. Mwana HAS Billion, kwa kuanzia nafasi ya 20 na kuelekea nafasi ya kwanza, naomba nikusomee majina ya timu ambazo zimefanikiwa kuweza kutajwa na kuingia pia kwenye list ya top 20 team ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa nchini Tanzania na kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya mashabiki ambao wamefanikiwa kuweza kuwa nao. Na kwa kuanza kabisa, Mwana HAS Billion, nitakusomea mimi idadi kamili kwa kutazama wale ambao wamefanikiwa kuweza kushika hizi top 20. Nafasi ya kwanza, timu ya kwanza ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na idadi ya wafuasi wengi zaidi kwa nchini Tanzania ni timu ambayo inaitwa Transit Camp FC ambayo imeshika nafasi ya 20 kwa kuwa na wafuasi wapatao 115. Idadi ya kwanza kabisa imeshikwa kwenye top 20, yani ya kwanza kutoka nafasi ya mwisho, nafasi ya 20 imeshikwa na Transit Camp FC ambao wamekuwa na wafuatiliaji zaidi wa mitandaoni wapatao 115. Lakini pia Mwana HAS Billion, nikizidi kukusomea pia idadi ya watu wengine ambao pia wanafanya vizuri kwenye hii list ambayo nimeweza kupewa pia. Nafasi ya 19. Nafasi ya 19 imeshikwa na Pamba FC ambao wana wafuatiliaji wapatao 2498. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa social media platforms, najua hii pia huenda ni moja kati ya timu ambazo wanazifuatilia, wanazitambua na zimekuwa zikifanya pia vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Pamba FC wamepata idadi ya wafuatiliaji wapatao 2498. So ni moja kati ya ishara ambayo imewafanya wao kuweza kushika nafasi ya 19. Lakini pia kama itoshi, sio tu nafasi 19, no, ninayo nafasi ya 18. Nafasi ya 18 Mwana HAS Billion inashikwa na Namungo FC. Nadhani hii timu ni moja kati ya timu ambazo ni maarufu na moja kati ya timu ambazo zinafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hata Mwana HAS Billion ambaye pia amekuwa ni mfuatiliaji mzuri, nadhani Namungo ni moja kati ya timu ambazo utakuwa pia unazifahamu. Namungo FC wao wameshika nafasi hii ya 18 kwa kuwa na wafuatiliaji wapatao 11,465. 11,465. Nafasi ya 17, nikikuuliza ni timu gani unaweza kunitajia haraka? Nafasi ya 17. Nikwambie tu ya kwamba nafasi ya 17 inashikwa na Azam FC. Wana ni hatari. Azam FC wameshika nafasi ya 17. Wao kwa upande wao wamefanikiwa kuweza kuwa na wafuatiliaji ambao wanapata 13,868. Idadi kamili ya wafuatiliaji ambao wamekuwa wakifuatilia timu ya Azam FC kwa msimu huu wa mwaka 2020 2021, Azam FC imefanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wapatao 13,868. Lakini pia Mwana HAS Billion, asikwambie mtu bwana, nafasi ya 16 wameing'ang'ania Biashara United FC. Nadhani Biashara ni moja kati ya timu ambazo zimezoa pia mashabiki wengi, yaani zimejikuta nazo pia zinaingia kwenye listi kati ya timu ambazo zimefanikiwa kuweza kujizorea mashabiki wengi sana kwa mwaka 2020, mwaka 2021 na kufanikiwa pia kuweza kukaa kwenye hii nafasi ambayo wamefanikiwa kuweza kuwa nayo. Nimepata airtime pia Mwana HAS Billion na kutazama vizuri hapa, nikawa najiuliza nafasi ya 15 top 15 teams zitakuwa zimeshikwa na watu gani? Sasa Nafasi ya 15 imeshikwa na KMC FC ambao ameweza kung'ang'ania nafasi ya 15 kwa mashabiki zaidi ya 15,700. Yaani wale wafuatiliaji ambao wanaifuatilia hii timu ni zaidi ya 15,700, na kwa idadi ambao wao wametoa 15,703. So ni moja kati ya ishara kwamba hii timu pia ina mashabiki wengi kuliko kawaida. Kwa wale wafuatiliaji wenzangu wa masuala ya michezo, wapenzi wa masuala ya mpira, pia wanaweza kawa wanatambua pia hili ni moja kati ya vitu ambavyo hauna budi pia kuweza kuvitambua. Kwa upande wa timu ambayo inashikilia nafasi ya 14 ukiachana na KMC ambayo ameshika nafasi ya 15, tunayo timu ya Mtibwa au amesema Mtibwa Sugar. Nadhani Mtibwa Sukari inajulikana hivyo. Mtibwa Sugar FC wameweza kushika nafasi hii ambayo amepewa hapa ni nafasi ya 14 kwenye ile top 20, na kwenye hii top 20 ya nafasi ya 14 wameishika wao kwa sababu wamekuwa na watazamaji wapatao 16,240. Ni moja kati ya ishara kwamba pia ni moja kati ya timu ambazo hatuna budi kuzipigia makofi kwa kuwa na idadi hii pia ya wafuatiliaji wakubwa 2020 2021 wameshika hivyo. Lakini pia ninao nafasi ya 13 nikitaja timu ya Gwambina FC, inaweza ikawa ni timu maarufu sana kwa wafuatiliaji wa mpira. Bwana, Gwambina FC wameshika nafasi hii ya 13, na kwenye upande wa idadi ya wafuatiliaji zaidi hawajatofautiana sana na timu ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sukari kama ambavyo tumekuwa mara nyingi tukiita. Upande wa Mtibwa Sugar wao walikuwa wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi ya wafuatiliaji wapatao 16,240, lakini kwa upande wa ukija kwa Gwambina wao wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi ya wafuatiliaji wapatao 16,536. So hii ni idadi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi hizi timu na idadi ya watu pia ambao wamekuwa wakipewa nafasi sana kuwa sehemu ya timu ambayo ina wafuatiliaji wengi mno. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION ningetamani pia na wewe uweze kuvitambua from this time around kama sehemu mojawapo ya timu ambazo zinafanya vizuri zaidi. Na huu ni msimamo wa ligi ambao umetolewa kwa mwaka 2020 na 2021. Sasa kwenye nafasi ya 12 mara baada ya Gwambina wameishikilia timu nyingine ambayo inafahamika kama, ukiachana na hao Tanzania, nafasi ya 12 ni Kagera Sugar FC. Nilikwambia mwanzoni Mtibwa Sugar FC ambao walishikilia nafasi ilikuwa ni ya 14, na nafasi ya 13 wakawa wameishikilia pia timu nyingine ambayo imekuwa imeshika hii nafasi kwa kipindi hiki, na nafasi ya 12 imeshikwa sasa na Kagera Sugar FC. Tunapoizungumzia Kagera Sugar FC, nadhani ni timu ambayo mwana HAS_BILLION ni mfuatiliaji sana wa michezo atakuwa anaifahamu. Ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na zinaendelea pia kufanya vizuri kwa nchini Tanzania. Nadhani wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri sana wa social media platforms, hii ni timu ambayo mtakuwa mnaifahamu, miongoni mwa timu ambazo zinafanya pia vizuri. Kwa upande wao wamefanikiwa kuweza kuishikilia nafasi ya 12, na kwa idadi ya wafuatiliaji wana wafuatiliaji wapatao 17,300 na ushe hivi ambao wamefanikiwa kuweza kuwa wanaifuatilia zaidi kwa huu msimu. Sasa nafasi, ukiachana na nafasi ya Mtibwa ambao ameshikilia nafasi hiyo, nafasi ya Gwambina, nafasi ya Kagera, tunayo nafasi ya 11 ambayo nao pia ni moja kati ya nafasi kubwa, yani kidogo tu waingie top 10. Nafasi ya 11 imeshikiliwa na Tanzania Prisons FC. Tanzania Prisons FC kwa upande wao wameshika nafasi hiyo kwa kuwa na wafuatiliaji wapatao 18,300 na ushe. So ni moja kati ya historia ambayo imeandikwa. Nadhani pia unaweza kuwa unasoma kwenye hii video na unaona kile ambacho pia na mimi nakwambia. Wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi hiyo kubwa zaidi ya watazamaji ama wafuatiliaji ambao wanafuatilia mechi zao. Wakadondoka mpaka nafasi ya 11, bado kidogo tuweze kuingia kwenye nafasi nyingine kubwa zaidi ya kuweza kuwa sehemu ya wale ambao wanafunga top 10 ya timu ambazo zinaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi Tanzania na kujaza viwanja. So kwa upande wao nafasi ya 11 akawa ameikaria hapo Tanzania Prisons ambao na wafuasi 18,360, lakini top 10 sasa, top 10 ya timu ambazo zinafanya vizuri zaidi, ninaanza na nafasi ya 10. Mwanazbilo ni nafasi ya 10 inashikwa na Ruvu Shooting FC, na hawa wameweza kuitandika timu ya Tanzania Prisons FC. Kwa upande wa Ruvu Shooting FC, wao wamefanikiwa kuwa na wafuasi wapatao 18,930. Moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na ni moja kati ya timu ambazo pia kwa msimu huu nadhani tumeona sakata lao limekuwa ni kubwa na ni tofauti na sakata lile ambalo tulikuwa tumezoea kwenye timu zingine ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri pia najua mtakuwa mnalitambua hili. Kwa upande wa Ruvu Shooting wameweza kutandika na kuishika nafasi hiyo ya 10, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ni moja kati ya timu pia ambazo zinafuatiliwa sana kuliko kawaida. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo pia mwana HAS Billion atakuwa anavitambua. Sasa ukiachana na Ruvu Shooting ambao wameshikilia nafasi ya 10, tunao pia ambao wameshikilia nafasi ya 9 na hawa wanaitwa Ihefu FC. Ihefu FC wameweza kushikilia nafasi ya 9 na wameweza kuitandika pia Ruvu Shooting. Wao wamepata wafuatiliaji wapatao 19,903. Kwa upande wa Ruvu Shooting walikuwa wamepata wafuatiliaji wapatao 18,930. Wao wana 19,903 na imewapa chance kabisa kuweza kushika nafasi ya 9 kwa timu ambazo zinafuatiliwa zaidi kwa nchini Tanzania. Lakini pia mwana HAS Billion, hii kama haitoshi, nafasi ya 8 pia tuna timu nyingine ambao wanafahamika kwa jina la Polisi Tanzania FC. Polisi Tanzania wao wanashikilia nafasi ya 8, na kwenye upande wa idadi ya wafuatiliaji zaidi wana watu 20,000 na ushe, sio 20,000 tu, 20,000 na ushe. Na nikisoma vizuri hapa, wao wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi ya wafuatiliaji wapatao 20,201. So ni moja kati ya taarifa ya timu ambayo imeshika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa hii ligi kwa wafuatiliaji wa mwaka 2020 na mwaka 2021. So ni moja kati ya rekodi ambayo imeweza kutengenezwa na ni moja kati ya rekodi ambayo pia hatuwezi kuichukulia poa poa kabisa. Rekodi kubwa sana hii. Lakini pia mwana HAS Billion, nimeipata nafasi nzuri pia kuweza kutazama vizuri nafasi ya 8 itakuwa imeshikwa na watu gani, nafasi ya 9. Sasa nafasi ya 8 tayari nishakupa taarifa ya kwamba ilikuwa imeshikiliwa pia na hii timu ya Polisi Tanzania FC, na kwa wafuasi ambao walikuwa wamefanikiwa kuwapata walikuwa ni 20,000 na kadhaa. Lakini kwenye nafasi sasa ambayo inashika nafasi ya 6 tuna Mbeya City FC kutokea Mbeya, wanapaitaga Green City Mbeya. Mmefanikiwa kuweza kuingia kwenye hii top 10 na kuweza kushikilia hii nafasi ya 7 kwa kuwa na wafuasi wapatao 20,298. Kulikuwa na kimbembe sana kati ya Mbeya FC, naizungumzia Mbeya City, pamoja na Polisi Tanzania, kwa sababu nafasi ya 7 imeshikiliwa na timu ya Mbeya City, nafasi ya 8 imeshikiliwa na timu hii ambayo nilikuwa nimeshawatajia Polisi Tanzania, lakini kwenye idadi ya utofauti wao ulikuwa ni mdogo sana. Hebu sikia mwana HAS Billion. Nafasi ambayo ilikuwa imeshikwa na Mbeya City, wao wameshika hii nafasi kwa kuwa na wafuasi wapatao 20,298. Lakini nafasi ambayo ukiachana na hii, nafasi ambayo imeshikwa pia na Polisi Tanzania ni 20,201. So wamezidiwa idadi ya watu wapatao 97. Unaweza kuona kwamba hii idadi ni ndogo sana ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia pia hili jambo. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevipokea na nikasema pia sina budi kuweza kushare na mwana HAS Billion. Habarika na HAS Billion ikufikie hapo ulipo. Najua pia umeshahabarika na unatambua kwenye hii nafasi ya 7. Tunayo nafasi ya 6 kabla kuingia top 5 ya timu ambazo zinafuatiliwa sana Tanzania. Wewe ni hatari. Nafasi ya 6 inashikwa na Coastal Union FC. Hawa wameishikilia hii nafasi na sikwambie mtu mwana HAS Billion, wameweza kufanikiwa kuwa na watazamaji 22,000 mia, 22,023, 22,023. So ni idadi ambayo inawapa nafasi ya kuweza kushikilia nafasi ya 6 wakiwa wamewatandika kuanzia Polisi Tanzania na Ihefu FC, Mbeya City FC. Kwa upande wa Mbeya City wana 22 nilikwambia, na kwa upande pia wa Polisi Tanzania wana 22, lakini kwa upande amini 20, hizi zote wana 20. Kwa upande wa ukija Coastal Union ndo wana 22,000. So wameshika nafasi hiyo ya 6. Unahisi nikikuuliza mwana HAS Billion kabla ya kukutajia top 5 zimeshikwa na watu gani?
Kuanzia nafasi ya tano, ya nne, tukiingia pia nafasi nyingine ya tatu, nafasi ya pili mpaka nafasi ya kwanza zimeshikwa na watu gani? Utaniambia baadaye pia. Lakini pia nikwambie tu na kwamba nafasi ya tano imeshikwa na Mwadui FC. Mwadui FC wamefanikiwa kuweza kushikilia hii nafasi kwa kuwa na wafuasi wapatao 22,232. Kwa upande wa Coastal Union walikuwa wamepungua kidogo, hawajaweza kufikia hii nafasi, ndio maana pia wameshindwa kuweza kuishikilia. Kwa upande wa wao, kwa upande wa Mwadui wamefanikiwa kuweza kuwa na idadi hiyo ya watu na kuweza kuingia nafasi ya tano. Na kwenye top 5 sasa hapa tunatembea nayo, tunatiririka nayo kwa kutazama idadi ya watu ambao wameweza kufanikiwa kufanya vizuri, lakini pia kutazama idadi ya watu ambao wameweza kufanikiwa kuweza kuwa na idadi hiyo watazamaji na wafuatiliaji pia wa mitandao ya kijamii. Wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mpira, nadhani hili litakuwa ni moja kati ya bonge la habari, kwa sababu kwa upande wao wamekuwa wakifuatilia sana hizi update, najua pia watakuwa wanafahamu pia. Sasa kwa upande wa nafasi ya nne, mwana HAS Bilioni, tunao JKT Tanzania FC. Ukitaja JKT nadhani ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana Tanzania. Yaani inaweza ikawa haina kasi ya timu ambayo inashika nafasi ya kwanza, ya timu ambayo inashika nafasi ya pili, lakini ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana kwa Tanzania, na ndio maana pia wamefanikiwa kuweza kushikilia nafasi ya nne. JKT Tanzania wana wafuasi ambao ni zaidi ya 25,000. So ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria kwamba wana wafuasi wengi zaidi ya 25,000. Narudia, wana wafuasi zaidi ya 25,000. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinatupa ya time ya kwamba wanafuatiliwa sana kwa hapa nchini Tanzania. Ukiachana na JKT, nafasi ya tatu, top 3 teams ambazo zinafanya vizuri zaidi Tanzania. Nafasi ya tatu inashikwa na Dodoma Jiji FC. Piga makofi kwa Dodoma Jiji FC ambao ameweza kufanikiwa kuweza kuishika nafasi ya tatu na wameingia kwenye top 3 teams, top 3 teams, top 3 teams. Team tatu bora zaidi, timu tatu ambazo zinafanya vizuri zaidi Tanzania. Hawa nao pia wamepata nafasi ya kuweza kuingia pale, na tunawapa ya time kabisa ya kuwa watu ambao wamefanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wengi zaidi kwa nchini Tanzania na kuweza kukaa kwenye nafasi ya tatu. So ni moja kati ya big time ambao mimi sina budi kuweza kushare na wewe ili uweze kutambua hiki ambacho kinaendelea. Sasa mwana HAS Bilioni, unaambiwa Dodoma wao wameweza kufanikiwa kuwa na wafuasi wapatao 27,455. 27,455. Dodoma Jiji wamefanikiwa kuweza kuwa na wafuasi wote hawa, na imekuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuweza kufanikisha kuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuasi kwa mara ya kwanza tokea waweze kuingia kwenye ulimwengu wa soka. Nadhani wafuatiliaji wazuri wa HBTV sasa hivi kwenye upande wa sports pia tumekuwa tukiwapa hizo update, na mtakuwa pia mnatambua hilo, na mimi nimeamua kulisogeza mahususi kabisa kwa ajili yako uweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo timu ya Dodoma Jiji FC imefanikiwa kuweza kutinga na kuingia kwenye top 3 ya timu ambazo zinafanya vizuri na kuweza kushikilia pia hiyo nafasi. Na Dodoma Jiji FC hongera nyingi sana ziweze kufika kwa upande wao pia. Na tunazo timu mbili hapa, ndo kigongo kinapojitokeza, timu ambayo inashika nafasi ya kwanza na timu ambayo inashika nafasi ya pili. Nafasi ya pili mwana HAS Bilioni inashikwa na Simba Sport Club ambao wameweza kufanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 180,000, I mean 138,518. Ndo timu ambayo inashikilia nafasi ya pili kwa kuwa timu ambayo imeingiza idadi kubwa sana ya watu, na kwa Tanzania of course hatujawahi kuwa na timu ambayo ilishawahi kuingiza watu before, yani miaka ya nyuma kwa idadi yote kwa upande wa tathmini ambayo ilikuwa imetolewa. So kwa upande wa tathmini ambayo imetolewa kwa siku ya leo, ni kuambie tu kwamba Simba wamefanikiwa kuweza kushika nafasi ya pili kwa kuwa na wafuasi wapatao 138,518. So ni taarifa ambayo hatuna budi kukujuza by this time around. Lakini pia Yanga FC wao wameshika nafasi hii ya kwanza kwa kuwa na wafuasi zaidi ya 41 na 681. Kwa upande wa Yanga wameweza kufanikiwa kuwa na idadi hii kubwa zaidi ya watu na wameitandika timu ya Simba kwa wafuasi wapatao ukichukua 141,681 ukatoa na 138,518 utapata hapa idadi ya wafuasi ambao Yanga wameipiga Simba hawazidi 2,100. Hawazidi, ni 2,100. Kwa hiyo hawajafika 3,000. Mchuano kati ya hizi timu umekuwa ni mkubwa sana. Yaani umekuwa ni mchuano ambao ukisema unauzungumzia hapa, mwanzoni nilikwambia kwamba Haji Manara alipokuwa kwenye upande wa Simba, alikuwa anasema Simba ndo timu ambayo inaongoza kuwa na mashabiki wengi. Lakini pia sasa hivi Haji Manara ameingia Yanga, anasema Yanga ndo timu yenye mashabiki wengi. Lakini kulingana na hii TP, wanaitwa TPL Board, wameweza kutoa pia hii takwimu ambayo mimi leo nimeisogeza kwa ajili yako. TPLB, Tanzania Premier League Board Top 20 teams ambazo zina mashabiki wengi zaidi zimeweza kutolewa. Na mimi kazi yangu mwana HAS_BILLION nilikuwa nahakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na hii ni moja kati ya story ambayo pia nimehakikisha na kufikia kwako uweze kutambua timu 20 bora kwa msimu wa mwaka 2020 na mwaka 2021 kwa kuwa na wafuasi wengi zaidi kuliko timu yoyote ile ambayo iliwahi kujitokeza. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba na kuweka karibia na kila update ambayo inakuwa inaendelea Tanzania. Leo imenibidi niweze kuleta kwenye hii update ya upande wa michezo. Nadhani pia mwana HAS_BILLION utakuwa umetambua timu ambayo inafanya vizuri na timu ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa mwaka 2020. Top 20 teams kwa mjibu wa taarifa ambayo imetolewa pia na Tanzania Premier League Board 2020 2021. Endelea kuwasemia HAS_BILLION, I know waifahamu hii, nitazidi kukujuza pia habari zingine hapo baadaye. This time around, ishikilie hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.